Biashara ndogo ndogo ni radhi mtazamaji, nchini zinatarajiwa kunufaika na vifaa vya maghala ya mabilioni ya fedha vilivyofunguliwa katika eneo la kibiashara la Tatu City, eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu. Mradi huu ambao ni wa thamani ya shilingi bilioni 2.5 ni wa kwanza kuwafaa wakulima wadogo nchini. Tayari mpango huu umebuni ajira zaidi ya 1,000 na unanuia kuchochea ukuaji wa uchumi nchini.
This project that we have just commissioned is really going to make a significant impact, not only to this environment we're in Tatu City, but also for the region, because the SMEs that will set up in the Links Park will, of course, employ fellow Kenyans who will be supporting the business ecosystem in the SMEs.
The Link at Tatu City, which we opened today, represents an investment of $20 million over its full phases. It has created over 1,000 jobs to date with the companies that are going in. They have a wide range of industries ranging from the assembly of electronics to beverage production to baked goods and ingredients for baked goods.
SEZ is moving, and at this stage, actually, I want to say that we've licensed a total of 43 special economic zones across the country, and we have got over 90 enterprises now fully licensed and operating within some of those zones. This is one of the many news we will witness this year. I think there are many more.
Poa sana.
Tuangazie taarifa nyingine. Serikali ya mtazamaji.